Uchungaji miaka 9. Mimi tangia niko la 4 nilikuwa naimba sauti ya pili kanisani. Bwana ni mwamba, ni mwamba. 18:32 wimbo ulio bora. Mjue sana Mungu uwe na amani, shamba hilo mpe Yesu na nyumba hiyo. Sijui shamba ni korosho nikaokote wapi. Hizi ndio naokota zinasaidia unga kiroba na unga sasa hivi 30 kiroba ninakwenda kupata nikimpa Yesu mikorosho hii. Lakini niliridhika. Mungu sasa anafikisha hatima ya watu kukaa ulimwenguni. Pametosha. Na kwa ubaya tunayemalizia ulimwengu huu tunamaliza pabaya. Maasi yamejaa mengine, shetani hayajui, tunabuni sisi.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Lakini hakuna kiumbe mwenye matatizo mgumu aliyepewa thamani kuliko chochote kama mwanadamu. Allah anatangaza, mwanadamu nimempa thamani nyingi, alafu nimemgharamia. Qur'ani surati Bani Israili 17 aya 70, walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri warazaknahu minat tayyiba, hakika mwanadamu tumempa utukufu kuliko malaika, kuliko yoyote, tukanjalia utawala nusu, yeye na mimi tumegawana utawala nusu, yeye na mimi, fil barri, huko baharini, bara huku, wal bahari, nimempeleka mpaka baharini, kolekole, tasi, udufi, chewa, nini, gesi. Gesi ameonelea mtu iwe ya ketu, watu wanakula mitama hapo, kang'ang'ania gesi mtu mmoja na nkeo, kung'ang'ania gesi mtu huyu. Bara huko mchome mkaa, viungu, mshike kumbi kumbi, nguzo, matolingi ya vitanda, boriti, dawa. Sasa an yakuna khairan albabihi fatafakkarun. Wewe ungepata siku moja nafasi ya kukaa ukafikiri, umekaa kimya, ungegundua Mungu angetaka bila kumwagiza mama yangu, bila kumtaja baba yangu, mimi ni usinitaje tu, mimi binafsi ningekuwa tikiti maji singekataa. We kataa, fanya koswa koswa, we sachi, hata kama ukaliona jambo dogo. Mungu angeamua mimi kunitengeneza kuwa tikiti maji, live ni kukubali. Saizi umechumwa zamani, sijui ungekuwa labuku jelo madogo madogo yale, sijui ya 2000 makubwa, ungekuwa Tandale kule, wewe usingekataa hata kidogo. Lakini mbona huyu binadamu ana matatizo, hana yakini. Spirit on sort of confirmation of the Islamic, kitu kinachomfanya hasa Muislamu Mtanzania tatizo, hana yakini. Tunaswali wengi, tunafunga wengi, lakini yakini na Allah hatuna. Yakini ndio inamfanya mtu afikie kwenye barabara ya takwa, na takwa haipatikanihi isipokuwa ikusanye vitendo. Waman amila swaliha fahuwa limumin mina dhakari au unsa, mtu yoyote akiwa Muislamu awe mwanamke au mwanaume akafanya vitendo hapo hapo, na vitendo vishatajwa. Ala taami almiskin, Mungu asema sitaki kuwaona masikini wanalala na njaa. Nyinyi msio masikini na masikini, nyinyi mliokuwa naye mnamiliki mamilioni ya hela, masikini wasilale na njaa. Ala taami, walisheni. Leo mtaa huu masikini wangapi wamelala na njaa leo, na wengine wangapi wanasaza?
Alafu fadhalika alladhi yaduu lyatim, na yatima msiwanyanyase, msiwadhulumu. Mayatima wangapi mpaka leo hawajui haki zao? Kwa sababu ukifanya hivyo, ukikataa kumlisha masikini, ukakataa kumpa haki yatima, umeachiwa na kaka yako na mjomba yako, yukadhibu bidini, unaivunja vunja dini, unaipotosha dini. Sasa wewe unaswali, masikini hana haki kwako, unaswali sana, watoto wa kaka yako siku ya sikukuu umeachiwa watu special kanzu za Dubai unanunuliwa kwako, au mtumba bukubuku. Na utakuta huko nje huko mtu ana jina zuri, Ramadhani Saidi Abdalla, jina safi, ana mke shombe shombe. Mungu amemjalia kumchanganyia watoto wa kike na wa kiume, wengine walimu, wanajeshi, mtendaji, usafiri anao, pakulala alhamdulillah, hela kubadilisha mboga ipo. Kwa nini haswali? Yakini. Yakini inapatikana kwenye vitendo na vitendo vinazaa uchamungu. Yakini inaharibika, inakosekana kwa sababu ya nafsi, tindikali ya nafsi. Na ndio maana nafsi kwenye Qur'ani imegomewa mara 19. Ya ayatuha nafsi almutmainatu irji, nafsi hapa au ahwalu alkawabi wa kawakibu, herufi ya kwanza imetumika alkawabu, nafsi na kuomba urudi haraka sana kabla hujaharibikiwa, uniridhie na mimi nikuridhie. Ikagomewa nafsi na ikaonjeshwa msafara wa kesho. Kullu nafsi dhaikatul mauti, umauti unauma. Sasa nafsi nitakuonjesha umauti, hebu shika adabu. Wa nafsi wa masawaha, nafsi nimeiumba nikaitengenezea ukweli kwamba huku kubaya huku kuzuri. Mwishoni surati Yusuf, Qur'an 12:53, wama ubariu nafsi, wewe usipende kuisikiliza nafsi. Inna nafsa la amarata bisui, hakika kila nafsi napenda kuamurisha mabaya. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile nafsi ambayo Mwenyezi Mungu anailinda. Hawa watu wanalala pazuri, wanakula vizuri, wana majina wazuri, wanawake wazuri, Mungu amewachanganyia watoto, wenzao wengine hawajapata mtoto. Kwa nini hawataki dini? Nafsi zao zinawahutubia, zinawatumainisha, zinawastarehesha. Nafsi ndio inayokwenda kuua yakini. Inna alaina lalhuda, Surati Laili aya ya 7. Hakika mimi Mungu ni lazima watu niwaambie hili zuri hili baya. Kazi yangu watu kuwaelekeza. Tuko kimya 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 kimya. Ukimega kipande hiki, watu kama wangeanza kushughulika na dini walipokuja hapa kabla ya dunia, huu msikiti mara 500 hautoshi, sababu natakiwa humu na watoto waswali. Leo unakuta wakubwa wakubwa watupu. Kwani nyinyi Mkunguni hapa mna wazaa wakubwa, watoto hawazalii? Hawapo, watoto wako wawili tu hapa. Nafsi majumbani mwetu dini hakuna. Dini mtu ameokota kidogo dini akaimeza na kofia lake na kitambaa chake, mimi nina dini basi. Lakini vitendo hivi 58 hivi ukiviangalia navyo vifanya kutwa nzima vitendo 58 cha dini hata kimoja. Mnafiki, muongo, haaminiki, shenzi, matembezi yake mara umekuta Nyasa, mara umekuta State. Huyu nimemkuta sasa hivi anatembea tembeaje? Allah subhanahu wa ta'ala, lakad halakna linsanu fi ahsani takwim, hakika mwanadamu nimejitahidi nikamuumba umbile lililo bora. Walakad karramna bani adama, mwanadamu nimemtukuza kuliko kiumbe chochote. Na mwanadamu akifanya vizuri pepo yake inakuwa kubwa kuliko hata Jibril, rais wa malaika. Mwanadamu amerahisishiwa maisha wa sasa, mwanadamu amependwa. Leo Watu wa Nuhu wangefukufuliwa mmoja, wakaja waliokuwa wanaswalia juu ya majabali, hawana kitambaa, hawana mkeka, hawana feni, wangeingia watasema mimi hapa nilipo hapa niko mochwari. Wasingesema hii nyumba, wangesema mochwari. Msikiti unapendeza, una kila kitu, una sifa zote, viyoyozi. Mtu nje huko anasikia adhana, adhana imeongezewa supika, Allahu akbar, Allah, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Anasema Mungu sio mkubwa, angekuwa mkubwa singeniona huko. Subiri siku ya mwenge. Na mwenge anaimbiwa mafumbo, bwege bwege, anaitikia ndio ndio, bwege wetu wa 200, wanajazana hivi du du du, nyoko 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 nyoko, du du du. Mzee yuko hapa, kuna kofia yake dedele. Sio ndoa ya Waislamu miziki, sio unyago miziki, sio nini nini. Watu wakiumwa wanaacha kufuata taratibu. Cha kwanza mjomba, mzee Masaningo ndio na ngozi, mtoto ndani humo mgonjwa. Mzee alale na ngozi, atoke na ngozi na dawa chini kwa chini mpaka Masasi kwenda kumtibu mtoto. Waislamu wabishi, wabishi. Hata mambo tunayoya, madhambi mengine ya kujitakia kabisa, ubishi usio na sababu tu, kujifukunyuka tu, starehe ya kwako. Mungu anakuongezea starehe. Yunkihu ma tabaka lakum minan nisaa, wanawake wako wengi hao, mkiwaacha hivi mtazidi kuenea umalaya, ukimwi utaenea. Hebu mgawane gawane masina wawi. Mtu hataki kuoa mke wa pili, starehe ya kwake, amepewa apartment, kumwogopa mkewe, ameng'ang'ania na mke mmoja kuanzia mwaka na 36, mke anasugua mke mmoja mpaka amekuwa mfupi mweusi. Yani mzee zambi bwana wewe. Yani mke mmoja anamtumikisha, anansugua kumpikia huyo huyo, kumfulia huyo huyo, kwenda kulima mchokonyo huyo huyo, kuzaa huyo huyo, na mfupi mweusi, kumsugua mke mmoja. Jamani, hata mashine kusaga kweli jamani. Waislamu si wote hawapendani. Kejeli sio kejeli kupeleka, kukejeliana wao kwa wao, kutukanana wao kwa wao, kupeana majina wao kwa wao. Mwezi wameugawa, kuna mwezi wa BAKWATA, kuna mwezi wa Maka. Qurani 48:29 Mungu anasema wamahu ashidaru alal kufaru waruhumahu bainahum. Waislamu walio pamoja na Mtume wana nyoyo thabiti mbele ya makafiri, sio kwa Waislamu wenzao. Ashidau ala mao ala alkufar, Muislamu wanakuwa wagumu, ghildu min alkafirina, lakini waruhumahu bainahum, wao kwa wao wanapendana. Leo wako wapi Waislamu? Leo wanapendana wapi? Hawapendani, kukejeliana, kutukanana. Waislamu juhudi zimekufa. Mtu nyumbani pake, wewe na mkeo na watoto wawili, mmoja huyu mdogo, unashindwa kuwadhibiti watu wawili, wewe watatu kajidhibiti. Dini hakuna. Hai, ukiongezewa mapacha, mwanamke hajua anachokifanya, anachokisema, anachotembea. Wewe una daula tu. Spirit halakahu Allah. Mungu akasema naumba sasa. Jumatatu akaumba hiki, Jumatano akaumba nuru, Jumamosi akaumba nuru, Ijumaa akafanya hivi, Alhamisi, Jumanne akaumba makuruhi. Kwa hiyo wachawi, Chitola, umesikia Chitola, siku yenu Jumanne. Bahari ikaambiwa ya maadafini albahar, we bahari mkubwa unaficha mambo, umechukua nafasi kubwa kuliko nchi kavu. Hifadhi nyangumi, lulu, marijani, gesi, yakuti, udaga, vitu vingi, ila nakupa amri, sababu hakuna kilichoumbwa kisichopewa amri. Wewe bahari, mwisho wako Mikindani, usivuke. Hakuna siku mmesikia bahari tangia Nuhu mpaka leo maji yanakwenda kila siku, ya mito ya mvua ya juu, joto na nini, hujasikia bahari imevuka imefika nsijute hata siku moja. Bahari imetii. Ila mwanadamu, usiende klabuni, anaenda. Usiende kuzini, anakwenda. Usiue, anaua. Beberu akaambiwa, beberu we malaya sana, beberu, beberu. Lakini marafuku, hata ungekaa miaka 7 usimbebese beberu mwenzako. Beberu wawili wafungie ndani miaka 10, usikiwa na bebesana hata siku moja. Ila binadamu, mama yake analala naye, dada yake anamtongoza, wengine wenyewe kwa wenyewe, wasenge. Hata hapa wasenge wapo, hapa wasenge wapo, hapa Masasi wasenge wapo. Wasenge wengine wanapanda ndege kwa pididi. Yaani umalaya wanapandia ndege kwa pididi, wasenge wapo. Hakuna mabwana, hii fatawa alislamia unaruhusiwa baadaye kuulizwa swali la aina yoyote la itifaki lakini la dini tu. Mabwana, hii biashara tunaoitafuta, hii biashara tunaoichanganya kwenye dini, yani unafiki, ujubu, ugaigai wa makusudi tukatia kwenye dini hii, inamtafuta mtu hasara, na siku hiyo hapata kuwepo na competition nyingine tena. Wanapokuja manabii, masahaba, tabiina, mursalao, mashehe, wakafikia hatua watu kama sisi tuliokula nguruwe, ukafiri miaka 31, uchungaji miaka 9. Mimi tangia niko la 4 nilikuwa naimba sauti ya pili kanisani. Bwana ni waba, ni waba 18:32, wimbo ulio bora. Mjue sana Mungu uwe na amani, shamba hilo mpe Yesu na nyumba hiyo. Sijui shamba ni korosho nikaokote wapi. Hizi ndio naokota zinasaidia unga kiroba na unga sasa hivi 30 kiroba, ninakwenda kupata nikimpa Yesu mikorosho hii. Lakini niliridhika. Mungu sasa anafikisha hatima ya watu kukaa ulimwenguni, pametosha. Na kwa ubaya tunayemalizia ulimwengu huu tunamaliza pabaya. Maasi yamejaa mengine, shetani hayajui, tunabuni sisi. Hakuna siku shetani amemtuna shetani. Sisi tunamshika albino, tunamuua, tunamkata mikono, toboa toboa macho, unauza hela hiyo unanunulia maandazi unakunywa. Dhambi kushinda shetani. Leo watu hawakopeshani. Ukimkopesha tu, ukimdai unafungwa wewe, unafungwa wewe unayedai. Leo ndoa hazina raha, mwanamke anajua, mwanaume fala. Leo wanaume baadhi yetu sisi wengi majumbani hatuna kauli hata moja, hata moja, hatuna kauli, hatuna kauli. Leo mtu anafanya kazi ya ulimwengu haina sunna, kazi yake haijatajwa kwenye Qur'ani. Na nafikia mashehe mpira ule kichwa cha Firauni, uongo, hakuna hadithi hiyo, hakuna aya hiyo, uongo. Mpira mpira tu, mpira sasa hivi ndio mtu wa maana, ndio mtu mzuri.
Jezi la mpira linanunuliwa 35,000 mpaka 40 mpaka 70. Kuchukua 10,000 kupeleka msikitini siku ya Ijumaa hakuna. Kofia shilingi 2,000 hana, lakini jezi nyeupe nyekundu anazo pea tatu, nyeupe nyekundu na nyingine hiyo 140,000 alizonunua. Na akifika kwenye kioo leo mechi, asipoingia mkoko tonombe titokotombe hana raha. Kwa nini kocha yule fala asipomwikalie? Kwa nini Kibabage amenitolea nini? Wewe unajua cha kumtoa Kibabage sababu kumfanyia sababu? Sisi kocha ndo anajua. Yaani pale angentoa Kibwe akamweka Joshua Mutale, ile namba ndo anaiweza. Wewe umesomea mpira, wewe umesomea mpira. Anaingia mpaka kuchakura chakura mpira ule. Amefuatafuata mpira hapa umtoshi mpaka ameingia Real Madrid mpaka Barcelona huko. Fora class tafaro Ronaldo kwa babake Nsenge kwa goli. Wewe ndio Nsenge, yule pesa hakuona. Wewe ndio Nsenge. Mpaka roho ina mtu akikosa goli, roho mtu inang'oka kana kwamba nusu. Na tuna taarifa rasmi, kuna watu timu yao imefungwa wakazirai, wengine kufa kabisa. Mtu anakufa na ushahidi mkononi na supu ya ngamia mkononi, mtu anakufa, timu yangu imefungwa. Kwa Mungu hodi nini, umejia nini? Nimefungwa duniani huko. Kaka mitamu tekee kula hapo mitamu. Yaani malaika pale anakuja kuchukua ujiko pale. Unaacha kufia dini, kufia imani, unafia goli la mwisho. Chali. Nani asiyejua bangi haramu? Kiafya, bangi ina nicotine 40. Slope confess the nicotine price of the cell. Madaktari anasema katika nicotine 40 inatengeneza seli 4,000 za magonjwa. Seli ya kwanza inazalisha conflict then system open of never, kwenda kuziba mlango wa fahamu. Na maana mvuta bangi utamuona akilewa sana, cha oya mwanangu, akiona kizibo cha Sayona, oya mwanangu cheke shehe shikamoshe, kizibo shikamoshe, anamwona bonge kizibo, anaona bonge la mtu. Lakini wengine tuna swali, ndio biashara zetu kuuza bangi mjini. Wako humu, wengine wako humu kuuza bangi. Sasa unaswali nini? Unaswali unamchezea chezea mtoto sehemu ya siri. Unaswali unabaka. Unaswali una mke hujamuoa. Zinaa kila siku umeweka ndani zinaa, umepindua umeweka ndani. Yaani unaihudumia zinaa. Unaswali figisu. Biashara yako za makanyaboya. Mzee viatu hivi, kumbe sio viatu, makaratasi umezungusha zungusha huku. Kila siku watu wanasema masahaba, mitume, mitume 124,000, takullaha wa atiuni. Jamani, mumfuate Mungu, takullaha. Taku maana yake hebu mkubalini Mungu anavyotaka, waatihu. Na mimi mtume munitii, kwa sababu natangaza mtume. Watu 124,000, kimya imeshindikana. Bado watu wanaendekeza umalaya, uchawi, chitoa, figisu, mapombe, kuto kuswali, dini haifai. Vikaja vitabu Taurati, Zaburi, Injili, kimya. Vitabu vimekwenda hivyo hivyo. Ikaja Qur'ani aya 6236, maneno 76,440, herufi 322,300, juzuu 30, juzuu 10 mambo ya kale, juzuu 10 mambo ya juzuu mambo ya baadaye, past tense, continuous tense, future tense. Kimya. Qur'ani mpaka leo ndio inafanya kutupwa na kurujumiwa. Watu hawajali Qur'ani nasema nini. Kukicha ni mishemishe, mipango ya hela ndio Mungu, 5,000 ndio mashehe, 10,000 ndio Mungu wao. Watu wamevurugwa. Mungu akasema hapana, kila kona shehe, kila kata shehe, hebu shehe wa kata, shehe wa wilaya. Hii hapa sababu Mungu kujikataa.
Haya, kila mtaa ustadhi, kila kijiji, kila nini, mamemori simu. Akasema bado. Sasa nawachukua kina Mzee Lawrence Mikele Kanungu, mimi Manfred Lawrence, ukifika Nanje chini sema nataka kaburi la Mzee Kanungu, Mzee Mahede, Mzee Kanungu amezikwa wake hapa sokoni hapo Mkorosho wa kwanza wa pili bondeni mpaka kwa mashamba baba amezikiwa hapo. Ukimwona tumwambie mzee, nasikia na watoto watatu, huyu wa pili kuzaliwa shehe amesilimu, atakwambia kweli, utapata historia. Mimi panya, hebu masikio kusimama kuwasadifu panya kota kuona panya mimi mpaka masikio yamesimama kuwasadifu wadudu hao hao. Leo naisoma kalma, akasema sasa nitawatoa makafiri Ijumaa nne wanasilimu, Ijumaa msikitini wakasome Qurani bila mimi nasema wallahi wa billahi wa tallahi, nimekaa kwenye mimbari hapa hapa, kidole cha shahada ninanyanyua kwenye mimbari aliposimama Mtume. Tangia nimesilimu mwaka 80 na ngapi, hakuna shehe duniani aliyenifikisha lau ikra, sio nusu juzu, alau ikra, hakuna. Usishangae leo msahafu wote uko kichwani. Sanukiruka fala tansa, Mungu nitakusomesha mimi mwenyewe hutasahau. Leo nakuja kuongea Qurani sijaijua, nimeikuta, nimezaliwa mwaka na 60 na Qurani kare na ya ngapi, haikunihusu, sikuchangia chochote. Mungu alipanga mwenyewe siku ya Lailatul Qadri akateremsha na malaika wote, walibakia malaika wanane tu kushikilia arsha Mwenyezi Mungu. Malaika wote trilioni 10 na ngapi wakaja duniani mpaka Bethel Liinza. Qurani hiyo akapewa kiumbe mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juzuu zote 30 huu kidogo kidogo, na huyu ana utukufu. Mbingu ya kwanza Bethel Liinza kuna malaika anakaa anaitwa Ismail. Huyo tangia ameumbwa hajagusa mbingu, hajakanyaga ardhini. Ulinzi wake nasemekana ni mkali kuliko maelezo. Ndio kwenye surati Najm umuone. Sasa wewe hivi huwezi ukamjua wakusomeshe, lakini malaika Ismaili kukaa kote miaka bilioni kwa matilioni hajagusa mbingu wala ardhi. Siku amekufa Mtume alishuka ardhini kuja kuzika. Sasa wewe mkochekoche Mtume hivyo hivyo, Mtume sawa sawa nami, uone mapala madu utekee kula wewe hayo utanisahau. Uislamu wa Tanzania poa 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 poa, mupunguze Uislamu huu, sio anayotaka Mungu. Hebu kuweni na imani, kuweni na yakini, hebu kuweni na msimamo. Huna hela, huna kitu, kuwa na msimamo, kubali kulala na njaa, chemsha maji ya joto unywe kuliko kwenda kutapeli dukani. Hebu kuwa na msimamo. Mke wangu huu mwaka wa tatu hutaki kuswali, hutaki kuswali, nakupa muda. Hebu kuwa na msimamo and follow decrees, na usifanye masihara. Ikifika kipindi mke wako umemwelimisha ukahakikisha ameelewa, haya anafanya kwa makusudi tu, sio kama haelewi. Huu mwaka wa 13 hataki dini, achana naye. Wewe Mungu akiamua kukunyang'anya macho, kukunyang'anya miguu, mkeo atakurudishia. Tuache kuabudu ulimwengu, hiyo ni shirki. Tuache ulaini ulaini. Walladhina mahu ashidau ala alkufar, Waislamu walio pamoja na Mtume wana nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Lakini ukielekezwa kidogo na makafiri, wewe ewala mongonyo mongonyo kama biskuti ya kuloa vile, jambo dogo unaingia kwenye mtego. Mimi kama sikutafuna panya lau mmoja, kama siku moja moja tu, sitaki 10, sijaingia kanisani nikaimba, Mungu naomba kama huo ndio unafiki wangu, kesho leo nitakwenda kukaa popote, nitume malaika nifunge nyororo anipandishe juu akanifute huko huko. Mimi nina uhakika hayo yamefanyika.
Lakini leo nakuleteni kalima na mimi mwenyewe. Mabwana, Uislamu ni vitendo, Uislamu ni usafi, sio usafi wa nguo tu, nyoyo. Hebu kuwa mkweli, hebu kuwa kama inavyotakiwa kuwa. Hebu kuwa kama bahari, usivuke, usivuke. Hebu kuwa kama mbuzi, usimfanye hivyo hivyo, kwa sababu dhambi zinajulikana. Hakuna leo asiyejua dhambi. Na hivi ninavyozungumza saa hizi zinatendwa dhambi saa hizi. Watu wako chumbani huko, mitindo imekwisha, chumba mboga, rusha, mbuzi kagoma kwenda, mitindo imekwisha 18. Saa hizi wananisikia. Hebu achana naye. Hebu kuwa mjumbe kwa nyumbani kwako, na ikishindikana nyumbani kwako unasema msimamo unayo, watu hawakuelewi, mkeo hataki, umefanya kila jitihada, umeachana naye. Allah anasema ya ayuhalladhina alaikum anfusikum, lililo kubwa nyinyi Waislamu mkifanya juhudi kubwa nafsi zenu. Nilikuwa kafiri, kwa mchungaji nini, nimepotosha watu mwaka 80 na ngapi mpaka na miaka 27, miaka 9 nilikaa sikujalijali Ramadhani, nimefunga huu mwaka si wa 13, nafanya kazi ya dawa. Mimi Tanzania nimebakisha mikoa miwili, mimi mpaka Zanzibar, msikiti wa Nchumani daraja, nimekaa pale mwezi nzima nafundisha dini, maana kore msikiti wa Kilimani Hewa moti kule, msikiti wa cha ndege, fanya juhudi ya dini, sio hivyo Manyara, Kiteto mpaka ele tulele Ngaiyobi huko. Mimi niliwasilimisha 100 kidogo. Mimi hapa nilipo ninajishughulisha na darasa, ninasomesha mwenyewe darasa, mihadhara, Yesu sio Mungu. Yaani hapa kata ungenikuta leo hapa, Yesu sio Mungu, Mungu hawezi kuvaa kanzu, Mungu hali matopetope. Yaani hapa kama tungeanamsha usiku, Mungu hawezi kula matopetope, uongo. Yaani sikubaliana naye, japo nilifundisha mwenyewe, sikubaliana naye. Kitu kama hicho kwangu kimekwisha. Hii sasa hivi na Arisala Islamic Center. Nimeshafungua matawi mawili, makao makuu naijenga mwaka huu kuanzia mwezi wa 7. Darasa, Islamic Center, mihadhara, juhudi, kufunga, kuzunguka. Mabwana kweli mimi nitashindwa pepo alau ukumbi na chumba na ukumbi kweli? Bahati sio za nsauzi hizi nyeupe hizi hizi. Kweli kweli. Sasa sio masiala na wageni, siku ya kiyama sitaki shobo na mtu. Yaani masuala kunimaindi kujipendekeza siku ya kiyama, sitaki kunishobokea siku ya kiyama. Maana wengine nikiona mkongoto na kusema she Mawazo yule ile jiwa kikananja ile she, sitaki kunimaindisha, niache. Kwa hiyo nikikuona unanimaindi mimi nabonyea, wewe baki na shobo shobo zako, kwa sababu wewe hutaki kusikia. Wewe unajua tumbako haramu, unajua kila kitu, alafu tunakukumbusha utaki, alafu laini laini. Alimuuminu kawiyu haira ahiba ila Allah. Muislamu mkakamavu anapendwa. Muislamu kujifananisha na mtume, shetani hataki. Jifananishe na mtume, utembeaji, usemaji, kolo macho kama sitimu za barabarani, hapana. Inamisha, uwe staarabu, fuga ndevu zako kidogo za size nani, asua asua, yaani fanya fanya anavyotaka vile mtume, jipendekeze anavyotaka, hebu jipendekeze. Walladhina mahu, ukiwa na mtume ukweli ukweli, kula hauli sana, mpaka kwenye kula kwa mtume ameingia, kisha unakula magozi 7 hu, miwa 4 hu, mifuko 3 ya semee hu, mihogo mirefu 4 hu, upupu bakuli 6 hu, toba kangomba hu. Kwani wewe hilo tumbo mfuko kinganja debe 7 kwa kuchukia, kwani bana huyo kwenye fanya fanya mtu wa dini sana, ifikie hatua hiyo, ifikie hatua hiyo. Hivi una kilemba, una nini, una kanzu yako, umevaa suna suna, matasubi, umekaa kwenye gari, atakwambia mtu mambo, hata kama ungekaa na siti moja, atakwambia mambo ataanzia wapi. Sasa piga modo hiyo sasa. Uislamu mwisho, Surati Laili imeteremuka Maka kwa kushuka ni ya 71. Masahaba wamefanya Ya 92. Surati Nuhu ndio imelingana kushuka 72, sasa hiyo 72, lakini surati Laili ina aya 21. Imeitwa Laili kwa sababu ya aya ya kwanza, walaili idha yaghshaha, juzu ya 30, juzu amma, ina makara moja. Surati Laili aya ya 4, Allah anasema fa amma man ata wataqa wasaddaqa bilhusna fasanu yasiruhu liliyusra. Fa amma man ata wataka, ama mtu ambaye ametoa mali yake sadaka, zaka na mengineyo, anakuta msikiti akachangia, mtu ameishiwa damu Mkomaindo akamtolea, hakumtoza hela, wataka, kisha ametoa hivyo vitu hizo mali, lakini mwenyewe akawa amesimama na Allah, ucha Mungu, atakuwa akamwogopa Mungu, sio wanione watu, akamkusudia Mungu. Allah anasema fasanu yasiruhu liliyusra, mpe taarifa mtu huyo, nitamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Hapo mabwana, mimi siingii, imamu haguswi, shehe haguswi, maamuma amesema fahamu mtu yoyote, awe msomi, awe masikini, awe fukara. Ipo aya fukara atoe, ndiyo alladhina yunfikuna fi sarai wadharai, watu ambao wanaitolea dini mali yao wakiwa mafukara. Dharai ni ufukara, anapata 2000 akachota 200 kwenye 2000, 1800 kabaki, akatolea dini. Wasarai, sarai ni utajiri, na matajiri wakagawa pesa zao kutolea dini. Walghadhimina alghaudha, alafu wakaziwia ghadhabu, wakikosewa hawaghadhibiki ghadhibiki hovyo. Walafina ani nas, wakapenda kusamehe hata deni. Ukiona deni hii nikilisamehe, familia yangu haitaathirika wala haitayumba kwa chakula, basi samehe rafiki yako, msamehe deni hilo. Sio na milioni 1 na samehe wewe ubaki na mtaji wa buku jela, wala sio huko. Inna Allahu yuhibbul muhsinina, watu wa namna hiyo Mungu anawapenda. Kwa hiyo kule ametaja mtu anayefanya vitendo. Hakuna pepo ya msemaji tu, hakuna pepo ya msikiaji tu, uongo. Hakuna pepo ya shekhe tu au alhaji. Pepo iko ya mtendaji. Mungu anasema mtu huyu akitoa mali yake, akitoa pesa kwa ajili ya zaka, sadaka na mengineyo, fasanu yasiluhu liliyusra, mtamfanyia wepesi njia ya kwenda peponi. Fa amma man bahila wastaghna wakadhaba bilhusna, lakini mtu bahili hataki kuwasaidia viumbe wenzake, hataki kuisaidia dini, wakadhaba bilhusna, na akakataa kufanya wema wa aina yoyote, fasanu yasiruhu lilusra, mpe habari mtu huyu tutamfanyia wepesi njia kwenda motoni. Sasa matajiri na watu wa kawaida muna enjoy na mapesa yenu yako kwenye mabenki, wengine mmetia kwenye viroba, wengine mifukoni, wengine hela imejaa kwenye mtandao, kwenye simu. Mujichane wanangu, mujichane, msiwe na wasiwasi. Sometime mtaona mchakato, mtauona. Jichaneni, si Mungu masikini. Hela yefanyeni mnayoyataka, nendeni kapididi, mpite muende Ulaya huko mkaenjoy. Ndiyo, lakini Mungu mahesabu yake yako pale pale. Siku tutamjua nani mjanja, nani lofa. Kufa hakuna mwenyewe. Nenda makaburini pale ukaone makaburi marefu, mafupi, chungulia ndani utakuta wazee, watoto, vipofu, diwani, mwalimu, fukara, aliyekufa akaacha buku, mwingine amekufa hata mia hajaacha, mwingine milioni 8. Utakuta rudi sokoni utakuta warefu kama vile wafupi hivi. Hadi Mungu hana hiana. Sasa kaka, kada hela yako, Uislamu usiusaidie, wewe saidia mambo ya ubagazi, lakini kusema lazima tutasema. Na saizi hii ninasema na unanisikia, wallahi wabillahi, siku ikifika Kukuambia wewe duniani umekaa miaka 70, utaona kama umekaa siku moja kwa taabu ya siku hiyo. Na ndio maana Allah anakuuliza kwamba ayahesabu anna malahu ahlada, hizo pesa unazikusanya unazihesabu unaziacha, hutengenezei dini, kwani hizo pesa zitakufanya usife? Kala, unajidanganya, sivyo hivyo. Mwenye pesa atakufa na hela haizuii kufa, na mtu huyo akifa wakati hela ameziacha kufanyia dini, hutwama mal hutwama, mtampa moto rasmi unaitwa hutwama. Wama adraka mal hutwama, moto huo ukoje? Allah anasema narullahi almuqadda, akataja sifa zake, moto mkali uneumize, unewaka, allati tataliu ala alafida, unaanza kuchoma miguuni. Wewe kama huamini moto hakuna, jicheleweshe siku 8 hizi. Kwanza kufa sio kuuma tu, akitaka Mungu anakuchukua ungali mzima mzima, unatembea mwenyewe huko na upande wako, Dangote anakufuata huko huko upande wako, Dangote anakuja huko huko. Asubuhi unapigwa simu, shangazi yako, mtoto wangu marehemu Saidi huyo, moja munzikie na njota huko, sitaki. Na kweli mapikipiki hapa magari na njota. Asubuhi yake na mashehe mafala kule wanakuharakisha, la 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 la, fanyeni haraka twende turudi uji unapoa, la la, tupite mkato ufike haraka makaburini. Licha ya kufa, Mungu akakutia mtihani tu, maradhi kopu na hela zako. Chumvi usile, sukari usile, samaki wabichi utakula bila chumvi, kunde mbichi bila chumvi, sukari imejaa top stock, wanakula wa malaya na watoto wako wakufikie kwenye chai. Salillahi lafwa, hakuna rafiki mkubwa kama afya. Umejifanya kuchomea vizuri, sukari hauli, chumvi hauli, kwenye suruali mweka chupa cha mkojo, unatembea na mkojo humu. Sasa suti ya 800,000 ya nini? Wengine wametobolewa kwenye ubavu hapa, haja kubwa inatokea huko kwenye mfuko, unatembea naye. Mungu anaweza kukutia mtihani huo. Sio kama sisi hatuwezi kupata mtihani. Mungu akitaka tunapata. Ile tunaweza haki ya Mungu. Wewe kwa nini usishukuru Mungu? Umeumbwa binadamu, siku ya kuumbwa hujafanya uchaguzi, hujajaza fomu, mama yako hakuhusika, angetaka Mungu roho yako akagairi kukufanya binadamu, akaivesha papai, ukaota kwenye mtaro wa choo, nyuma ya choo, ukazaa wewe, ukazaa ukaiva, wakaja toto na mwanzo wakakukocha matakoni, ukaangukia chini, wewe ungekataa. Tope tope wewe. Wewe si tope tope tu. Tukishindwa nyumbani dini, sisi wenyewe tuwe wa kweli. Makafiri tukikutana sio tuwachukie, hakuna wale sema mchukie kafiri. Tuwe na nyoyo thabiti kumwambia ukweli, kumwelimisha. Leo Mazinga ana wangapi? Sule ana wangapi? Marehemu Imani Petro ana wangapi? Mimi kwenye historia ya kitabu hicho nimeingia. Hakuna fair fair. Inna dina inda Allah ni Islam. Dini ya haki ni Uislamu. Lakini dini hii la ikrafa fi dini katabayana rushd. Usimlazimishe mtu. Nyinyi mliokubali dini lazima tuambiane ukweli, ila asiyokuwa Muislamu mawaidha mazuri ya kumlembalemba. Lakini wewe umekubali Uislamu, hukulazimisha. Unaswalije na hirizi kilo 60? Allahu akbar, laka naabudu na kuabudu wewe Mungu, wewe Mungu mwingine hirizi kubwa kama viazi jeshi mianzia hapa mpaka hapa. Lanatullahi innal mushrikina najisu. Aliyosimama na hirizi msikitini najisi. Aliposimama mtu wa hirizi hapa, kwa mujibu wa hadithi, amesimama nguruwe, najisi hivyo hivyo. Kwa hiyo ukimgundua shekhe ana hirizi, hata kama uimamu amepewa jana, shika bega mpeleke, weka saado mswali. Hakuna kulembana lembana.
Imamu akila sigara, imamu mlevi. Yaani siku hiyo hakuna kulembana lembana. Akisema msikiti wa Kongo, mwachieni msikitini, mwagike wote, mwachieni msikiti wake. Hakimu yeye, kuadhini yeye, mawaidha yeye, tunzanzina nkewe, bendera malulini, mwacheni kama patanoga. Uislamu fair fair hakuna. Ningekuwa kesho ningetoa tamsiha le ilmu takwa, elimu ya fatawa ya uchamungu. Kunguru alipewa cheo akaharibu, akabadilishiwa, ndio akabadilishiwa uongozi. Aya zipo kabisa. Sisi ndio tunafanya siku tulio wengi tunafikia maamuzi ya kutokujiamini. Walakina la akthara nasi minka yala yalamu, sisi tulio wengi hatujui Uislamu wa msimamo ni upi, hatujui hata Uislamu ni nini, kwa sababu tumejibiriguza, hatutaki kutafuta kwa ndani. Wa inna ahaunahu wa hadha. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.